Salale e bwana, kimenuka tena, kimenuka huku, kimewaka kimewaka. E bwana, hali ni tete, hali ni tete sana. Katika kilele cha sikukuu ya wakulima Nane Nane kimenuka sana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akinukisha mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. Amchana ukweli, Mheshimiwa Rais huwezi kuamini. Ukimsikiliza kwa makini unaweza ukashangaa ukasema kwamba anatoa wapi ujasiri wa kumchana Mheshimiwa Rais namna hii mbele za watu bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi, bila kumumunya maneno. E bwana, anamwambia ukweli Rais Samia Suluhu Hassan. We mwenyewe ukisikiliza kijasho kitakutoka. Hapa nilipo mimi mwenyewe ninatetemeka na momonyoka kama biskuti. Siamini kama haya maneno yanatoka kwenye mdomo wa Waziri Hussein Bashe, tena mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bila kuogopa chochote. Nachokusihi tu ni kwamba ukae kwa kutulia, umsikilize Hussein Bashe mpaka mwisho. E bwana, huko mbele ya safari utasikiliza maneno mazito ambayo yatakufanya moyo wako uwe wa baridi kama vile umewekewa barafu kwenye kifua chako. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute, ni pata shika, ni zaidi ya vita.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema kwamba jumla ya miradi ni 21 na ina thamani ya bilioni 182, ni sawasawa na asilimia 51 ya bajeti iliyopitishwa na bunge lako na bunge tukufu, Mheshimiwa Rais, mwezi Juni tarehe 30, na sasa tumeanza utekelezaji. Bajeti zilizobaki na miradi iliyobaki, Mheshimiwa Rais, iko katika hatua mbalimbali. Tunaamini kufika mwezi Septemba miradi yote iliyopitishwa na bunge tukufu itakuwa kwenye implementation stage, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru kwa dhati wewe kwa nia thabiti ambayo umeionyesha kwa ajili ya kusaidia na kuwekeza zaidi katika sekta za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie mbele ya wakulima walioko mbele yako na Watanzania walioko mbele yako, mwezi Aprili ulipozindua Agenda 1030 na wakati tunasema mbele ya Watanzania nini tunataka kwenda kufanya kama ilani ilivyotuelekeza na yale uliotuagiza, watu wengi walidhani hayatotokea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, umehakikisha na kuyafanya mambo haya yanatokea. Mheshimiwa Rais, leo umezindua mfumo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais, bei ya DAP sokoni ilikuwa 131,675. Wakulima wataenda kuinunua sasa kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, urea itatoka 124,714, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, mbolea aina ya CAN ambayo leo inauzwa sokoni 108,156, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 60,000. Mheshimiwa Rais, mbolea ya SA ambayo leo sokoni inauzwa shilingi 87,872 bei ya wastani, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 50,000. Mheshimiwa Rais, mbolea za NPKs, hizi ni mbolea mbalimbali zinazotumika kupandia ambazo zina wastani wa bei ya 122,695, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000 kuanzia sasa. Mheshimiwa Rais, mfumo huu wa utoaji wa ruzuku ulivyotupa maelekezo mwezi wa 4, nakumbuka ulituuliza mtahakikishaje ruzuku hii tunayoitoa inaenda kumnufaisha mkulima. Mheshimiwa Rais, naomba kama wako hapa makampuni yote yaliyosaini MOU yasimame ya mbolea, lakini vile vile nitumie nafasi hii kuzishukuru taasisi za fedha. Nashukuru kampuni ya Vodacom, ninashukuru benki ya CRDB na NMB. Mheshimiwa Rais, mfumo huu Mheshimiwa Rais, kama kutatokea privileges basi utakuwa ni jambo la muujiza, kwa sababu mbolea inapoingia ndani ya nchi, inapoenda kuvalishwa mfuko ama kuwekwa katika mfuko, mbolea ile inapewa QR code. Kila mbolea, kila mfuko wa mbolea utakuwa na namba yake tofauti.
Na unapotoka Dar es Salaam kufika Mbeya kwa dila, hawa mawakala wote wamesajiliwa na kila wakala ana namba yake tofauti. Na katika duka la wakala watakuta jina la kampuni, watakuta namba ya wakala kama ambavyo tunavyoona mawakala wa simu wa M-Pesa na Tigo na Airtel Money. Mheshimiwa Rais, muuzaji anapouza ataskani ile QR code. Akiiskani ile QR code, atakapomuuzia mkulima Hussein Bashe, mkulima yule kama kisha sajiliwa kijijini atafika dukani na namba yake maalum. Kama hajasajiliwa, kabla ya kununua, tumekubaliana na Vodacom, CRDB na NMB kutakuwa na madawati ya usajili wa wakulima pembeni. Mkulima atasajiliwa, atapata namba yake na siku ya mwisho itachukuliwa alama ya kidole. Sisi mbolea inaponunuliwa tunaweza kuiona katika mfumo katika real time siku hiyo hiyo, na QR code hiyo haiwezi kutumika sehemu nyingine ikaskaniwa mara mbili ama mara tatu. Kwa hiyo mfuko wa mbolea tutajua kaununua nani, kaununulia wapi, anaishi wapi. Tutaweza kutrace kama tunataka kufuatilia, na hapa hatutatumia ule mfumo wa zamani wa kujaza mafomu. Mheshimiwa Rais, tumeanza mchakato wa usajili wa wakulima kama ulivyotuagiza. Mchakato unaendelea na nawashukuru wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Nitumie nafasi hii kuwaambia ndugu zangu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, pale Wizara ya Kilimo, waziri wa kilimo hana wakulima. Wakulima wako mawilayani kwenu. Tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunashirikiana kama timu moja bila kuangalia mipaka ya utawala, ili siku ya mwisho tuweze kumhudumia mkulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, maamuzi haya, sekta yetu ya kilimo kwa ujumla wake inachangia wastani wa 25% ya pato la taifa, lakini ndio imeajiri zaidi ya 60% ya Watanzania. Maana yake watu wengi tunachangia kidogo, tunagawana umaskini. Njia pekee ya kutatua tatizo hili ni kuongeza tija, Mheshimiwa Rais. Na tija ulishaanza hii kazi, umetupatia vitendea kazi kwa maafisa ugani, tunafanya kuwafundisha, tunatoa soil kit, lakini vile vile ili mkulima aweze kuzalisha kwa tija anahitaji mbegu, anahitaji pembejeo, mojawapo ni mbolea. Tatizo lilikuwa ni gharama ya pembejeo. Leo umechukua hatua ya pili, Mheshimiwa Rais, ya kupunguza gharama za pembejeo. Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie Watanzania wenzangu, wastani wa utumiaji wa mbolea kwa hekta katika nchi za Afrika kwa hekta moja ni kilo 53. Tanzania mkulima anatumia kilo 19. Bado ataendelea kuzalisha kidogo. Hatua hii Mheshimiwa Rais haitokuwa ya kujuta. Mheshimiwa Rais, umewekeza kwenye umwagiliaji. Leo umeshuhudia utiaji saini wa miradi 21 yenye zaidi ya bilioni 180 na kitu. Mheshimiwa Rais, kitu pekee ambacho sisi kama watekelezaji tunachokiomba na tunamshukuru Waziri wa Fedha yuko hapa, Mheshimiwa Rais, ni 15% ya down payment ili wakandarasi waingie site. Malengo yetu waanze kazi kabla ya mvua hazijaanza, wawe site wameshaanza shughuli ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Mheshimiwa Rais, leo umezindua ugawaji wa pembejeo kwa ruzuku kwa maana ya mbolea. Waziri wa Fedha yuko hapa, ndugu yangu Comrade Mwigulu Nchemba ameshuhudia mwenyewe na kote tumekuwa naye kwenye ziara. Ninafahamu wakati tunaendelea hapa na wewe unazindua kule hazina PST atakuwa anafanya mambo ili zile bilioni 150 ziende kwenye taasisi za fedha na LC zianze kutoka ili watu hawa waendelee kufanya kazi kama ambavyo tumekubaliana. Mfumo tunaotoa wa ruzuku sio advance payment. Mfumo wa ruzuku utakuwa ni pale mbolea inaponunuliwa ndio ruzuku inalipwa. Kwa hiyo mabenki yatawapatia letter of credit hawa watu wanaotoa huduma ya miezi 12, kwa sababu kilimo ni cycle, kitaisha mwaka ujao, Na kipindi hicho chote wakulima wataendelea kupata ruzuku. Kwa hiyo kampuni itakayouza mifuko 10 kwa siku atalipwa ruzuku ya mifuko 10 kwa siku hiyo, ili kuweza kudhibiti fedha za serikali zisipotee. Mheshimiwa Rais, changamoto iliyopo ambayo ili tuweze kufikia Agenda 1030, kama serikali, upande wa serikali umetoa fedha kuongeza bajeti ya kilimo. Leo hii tunajenga miundombinu ya umwagiliaji. Leo hii tunaenda kutoa ruzuku ya mbolea. Leo hii Mheshimiwa Rais, wakulima wanaenda shambani. Kama hakuna mitaji kwenye fedha, kwenye taasisi za fedha ambazo zinaenda kwenye sekta ya kilimo, bado hatutoweza kufikia malengo tunayotakiwa kuyafikia. Mheshimiwa Rais, taarifa za hivi karibuni zilizotolewa na Benki Kuu zinaonyesha fedha zilizokopeshwa kwenye uchumi ni zaidi ya trilioni 20. Mheshimiwa Rais, zilizoenda kwenye sekta ya kilimo ni asilimia 8.3 ambazo hazivuki trilioni 2. Umefika wakati, kwa kuwa wewe upande wa serikali umeshaanza kuchukua hatua hizi za msingi za kisera, hatua hizi za msingi za kutoa fedha kujenga miundombinu wezeshi kwenye sekta ya kilimo, umefika wakati wa sera zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania kubadilika ili ziendane na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, bado sera zetu za kukopesha sio rafiki kwenye sekta ya kilimo. Kumkopesha mkulima ni kazi ngumu mno kwa mifumo ya fedha iliyopo. Nitumie jukwaa hili kwa kuwa gavana yuko hapa, waziri wa fedha kaka yangu Mwigulu yuko hapa, na wewe Mheshimiwa Rais uko hapa. Nikuombe mama yangu, ni lazima umefika wakati sera zetu za fedha ziendane na mifumo yetu ya kiuchumi, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais, sekta zote hizi za fedha, mkulima akikopeshwa shilingi 100,000 au akitaka shilingi 200,000 anahitaji kuwa na collateral. Lazima awe na dhamana. Lazima awe na dhamana. Na akishakuwa hana dhamana, kinachotokea hizi bilioni mbili trilioni 2 zilizoingia kwenye sekta ya kilimo, ukizifanyia utafiti zaidi ya 70% hawajapewa wakulima wa shambani. Waliopewa ni wanunuaji wa mazao ya kilimo. Ukienda Mbarali leo, ukienda Mbarali Mheshimiwa Rais, taasisi za fedha zinampa mwenye mashine fedha. Mwenye mashine ananunua mbolea, anampelekea mkulima, anamwambia chukua huu mfuko mmoja wa DAP, lakini utanilipa magunia mawili ya mpunga. Ndio hali walionayo wakulima. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu mifumo yetu ya fedha na hizi vitu vinaitwa IFRS zinazosimamia taasisi za fedha katika mikopo ni vitu ambavyo haviendani kabisa na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, umechukua hatua na sisi upande wa Wizara ya Kilimo tunakuahidi Mheshimiwa Rais, tumeanza block farms, vijana watapata title deed. Taasisi za fedha zitaenda kuwakopesha. Tumewawekea miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe kwa dhati na niwaombe Central Bank of Tanzania, umefika wakati wa kupitia upya mifumo ya kukopesha sekta ya kilimo ili iendane na sekta yetu. Tutajenga miundombinu, tutatoa mbolea, tutapeleka ugani, tutatoa ruzuku ya mbegu. Mkulima asipokuwa na mtaji, bado atakayefaidika na jasho la mkulima sio mkulima wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimalizie, niwashukuru sana Development Partners. Nawashukuru sana, namshukuru mwenyekiti wao FAO yuko hapa. Nawashukuruni kwa support. Jambo moja tunalotaka niwaombe Development Partners. Mheshimiwa Rais, hawa wadau wetu wa maendeleo wamekuwa wakituletea fedha, zinakuja kwenye miradi, lakini fedha nyingi Mheshimiwa Rais zinaishia capacity building, zinaishia training, zinaishia nini. Hauoni fedha zinazoenda kujenga miundombinu wezeshi ya sekta ya kilimo. Nataka nitumie jukwaa hili mbele yako niwaombe na kushukuru Mheshimiwa Rais, umeenda Marekani, umeongea na makamu wa rais wa Marekani, mradi wa Feed the Future umerudi Tanzania, na mimi kama waziri wako wameshatuletea barua.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii. Nataka niwaombe DPs wasitekeleze mradi wowote wa kilimo katika nchi hii bila kupata approval ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kilimo kujua fedha hizo zinaenda kutatua matatizo gani kwenye sekta ya kilimo. Training na capacity building inatosha, zimeshafanywa toka wakati wa uhuru. Haiwezekani Mheshimiwa Rais leo uambiwe tumeleta mradi wa dola milioni 20 kwenye kilimo. Ukiniuliza Hussein, mradi huo umeenda wapi? Nitakwambia tumefanya semina Dar es Salaam, kafanya Hussein, tumefanya semina Dodoma, tumewaita wabunge, tumefanya semina Mwanza, tumewaita wakuu wa mikoa. Hatuna miradi inayoenda kuwagusa wakulima. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na wakulima wa nchi hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Rais.